Tunatembea tunaonekana ni watu, kumbe si watu. Unaweza ukakutana na mtu ukasalimiana naye, unadhani umekutana na mtu, kumbe ni zaidi ya mtu. Kuna namna amejiongeza, kuna kitu kingine kimo ndani yake. Maana huyo mtu mara ya kwanza ni mtu, lakini anapomwona Yesu, maandiko yamesema akaanguka miguuni pa Yesu, akajisalimisha kwa Yesu, akapiga kelele, akasema, Bwana wewe Yesu mwana wa Mungu, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu. Maana shetani anaelewa hatima yake kwamba ni kuangamia moto wa milele, lakini anapomuona Yesu leo amejitokeza, anasema umekuja mapema mno. Tunaelewa habari zako wewe, huwa haututakii mema, hauna uhusiano na sisi. Kila unapotokea sisi ni kuangamia, sisi ni kufa tu. It's too early, usingekuja wakati huu. Lakini sasa kelele za shetani na kujitetea kwake haviwezi kumzuia Yesu asifanye kazi yake. Maandiko yanasema yule mtu ambaye alikuwa ni kichaa, ameishi makaburini, mara milimani, anapiga kelele, anajikatakata kwa mawe. Yesu akamkemea yule pepo akatoka. Walikuwa wangapi? Wakajitambulisha, walikuwa ni legion, vikosi vya mapepo. Kikosi kimoja ni zaidi ya 6,000. Kwa hivyo hawa jamaa hawakuwa watu wadogo. Ukiangalia mzigo ambao huyu mtu alikuwa amebeba ni mkubwa mno. Wewe hapo ulipo, eti waambiwe ndani yako kuna mashetani 6,000. Na wapo watu wanao, ndio, si kwamba hata sasa wapo. Basi alipoondoka nikasema, sisi kwa sababu wewe umekuja, hatuna haja ya kuendelea kuishi tena milimani, hapana, nchi kavu hapana, tulitoka baharini. Sasa na huwa hatuendi moja kwa moja, lazima tupitie vyombo fulani, na hapo kuna nguruwe zaidi ya 2,000. Sijui waliingiaje, labda walipangana pangana humo, wakapangana pangana. Unajua ukipewa lifti unajipanga tu unakaa ndani, hakuna akili ya lifti. Basi hao jamaa wakapangana pangana ndani ya hao nguruwe, wakapangana pangana, wakasema sasa naona wao ndio waliamuru nguruwe. Vile walikuwa wanamwamuru yule mtu, wakaamuru, wakamwambia nguruwe, hey, nguruwe akaitika. Najua kuna mtu anielewi. Pale Edeni, si nyoka aliongea? Ni nyoka aliongea ama ni shetani ndani ya nyoka? Nyoka yeye alitoa lifti. Alitoa lifti kwa shetani. So wale jamaa wakaamuru wale nguruwe, sema sasa milimani msirudi na msiwasikilize wachungaji wenu. Yani mapepo yanaongea na nguruwe sasa, yani wakawa na meeting fulani. Na hii meeting ilikuwa ya haraka mno. Wakamwambia sasa, mnajua kukimbia? Eh, najua kukimbia. Hebu angalia staili ya nguruwe vile wanakimbia. Nguruwe wakaenda mbio mmoja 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 ndani ya maji, ndani ya maji hakuna kuogelea. Na wakaambiwa mkiingia huko hakuna kuogelea, mnaingia mnakufa, mnaingia mnakufa, mnaingia mnakufa. Wote wakafa. Na hapa nyuma wachungaji wanasema, hey, nguruwe rudi. Sasa tuliwaambia nini? Msisikilize hawa wanadamu. Sasa sisi ndio tunawaendesha hapa. Wakaenda mbio wakaishia wote majini. Alafu fujo zikaanza. Baadaye yule mtu ambaye alionekana hana akili kama tulivyosoma, akili imerudi, mavazi anayo, amekaa kwa Yesu. Halafu anasema, Yesu, mimi sikuachi maana umenitendea mambo makubwa. Yesu anamwambia hapana, hii sio sababu iliyofanya mimi nikakudeliver. Hapana. Kilichofanya mimi nimekuponya ni kwamba huko Gerasi unakotoka Dekapoli, kuna wengi wamepagawa kama wewe, kuna wengi wamefungwa katika dhambi kama wewe, kuna wengi bado wangali wamechanganyikiwa kama wewe, kuna wengi wangali wanaishi katika milima kama wewe, kuna wengi wangali wanaishi katika makaburi kama wewe. Rudi, ninakupa mamlaka. I am giving you power and authority. Wewe nenda, kimbia mpaka pale Dekapoli kwa Wagerasi. Utakapokutana na wale watu uwabadilishe hao, maana nimekufanyia hiki kitendo ili uende.
Kuwa mhubiri. Kanisa la Mungu, haleluya. Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei. Mimi ni mtoto wake. Kombolewa. Kupita lugha kutamka, onyesha pendo la mimi ni mtoto wake, kombo na kombolewa na damu, kombolewa. Wale ambao watakaoondoka na kwenda kuongoza kama Yesu ni wale ambao wamekutana na Yesu kama yule kichaa. Maana Yesu anamwamuru, anamwambia kwamba mimi usinifuate, maana kazi ya Baba bado ni kubwa. Ondoka, rudi kijijini, na pale ukawahubiria wengine wamjue Yesu ambaye wewe umemjua, wakasamehewe namna ambavyo wewe umesamehewa, wakawekwa huru namna ambavyo wewe umewekwa huru, wakafunguliwe namna ambavyo wewe umefunguliwa, wakafurahie namna ambavyo wewe umefurahia. Na yule mtu wa Mungu hakukataa, aliondoka akapeleka habari za Yesu nyumbani kwao, na wengi wakamwamini Yesu. Haleluya! Mkutano hapana, nikwambie mchana wa leo ya kwamba yeyote ambaye anataka kuongoza kama Yesu lazima awe amewekwa huru, na unapokuwa umewekwa huru, basi kama wewe ni Mkristo aliyewekwa huru, elewa ya kwamba Mkristo aliyewekwa huru ana namna nne zifuatazo. Maana najua kuna mtu anajiuliza, hivi Mkristo aliye huru ni Mkristo wa namna gani? Jambo la kwanza, kulingana na maandiko ambayo tumeyasoma katika Marko sura yake ya 5 fungu lake la kwanza hadi fungu lake la 5, kwa habari ya huyu kichaa. Sikiliza, Mkristo aliye huru ni yule ambaye ni mlengwa na Yesu aliyekwisha kukutana naye katika hali yake aliyo nayo, anamjua. Kwa maneno mengine, ili wewe uwe Mkristo ambaye aliyewekwa huru, lazima uwe umekutana na Yesu katika hali uliyo nayo. Lazima uwe umekutana na Yesu kwa namna uliyo nayo. Lazima uwe umekutana na Yesu kwa changamoto ulizo nazo. Yesu anapokuja kwako, Yesu anapokuja kwangu ili anitendee muujiza, hahitaji mimi nibadilike, maana kwa uwezo wangu, maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia ya kwamba Mkushi ama Mwafrika hawezi akajibadilisha mwenyewe, wala chui mwenye madoadoa hawezi akajibadilisha mwenyewe, lakini kwa nguvu za Yesu anapokutana na wewe katika hali ulio nayo. Na habari njema ni hii, habari njema ni hii, huyu Yesu anakufahamu, huyu Yesu anakujua, anajua changamoto zote ulizo nazo, anajua magumu yote ambayo unayokutana nayo, anajua yote yaliyo ya wazi na yote yaliyo ya siri. Anasema uje kwake jinsi ulivyo, maana huyu kichaa alikwenda kwa Yesu mzima mzima na kichaa chake, alikwenda kwa Yesu namna yote aliyokuwa, kwa sababu alipokutana na Yesu alikuwa ni mtu aliyepagawa na pepo mchafu. Alipokutana na Yesu ni mtu ambaye alikuwa anaishi makaburini.
Ni mtu ambaye alikuwa ameshindikana, mtu ambaye alikuwa hafungiki, mtu ambaye alikuwa na nguvu za giza ndani yake, mtu ambaye maisha yake yote aliishi katika milima na makaburi, mtu ambaye alikuwa mpiga kelele, mtu ambaye alikuwa ameteseka kwa kujikatakata mwili wake kama ilivyokuwa kawaida, kama ilivyo kawaida ya watu ambao hawako huru, kazi yao ni kujikatakata. Si unakumbuka wakati mwingine Eliya nabii wa Mungu akiwa na manabii wa Baali pale mlimani wakiomba miungu yao ili wamuombe Mungu wao awasikie hawa mabaali, walipiga kelele wakajikatakata kwa visu, vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Hiyo ni Wafalme wa Kwanza 18:28. Wale ambao hawako huru kawaida yao wana kawaida ya kujitesa na kujikatakata, lakini Yesu anakungoja ukutane naye kwa hali ulio nayo. Maana mtu ambaye asiye huru si mtulivu, na ndio maana huyu mtu alikuwa hatulii. Mtu ambaye si huru si mtulivu, anafanana na baba yake Ibilisi, Shetani. Wewe unakumbuka kazi ya Shetani ni kuzunguka, na hii ndiyo kazi ambayo huyu kichaa alikuwa anaifanya. Imeandikwa katika Ayubu 1 fungu la 6 ya kwamba Shetani alipoulizwa unatoka wapi, alisema mimi kazi yangu ni kuzunguka hapa na pale. Ukienda pia waraka wa kwanza wa Petro 5 fungu lake la 8 anasema tujihadhari, maana shetani kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ili ammeze. Kwa kawaida mtu yoyote ambaye ni mtumwa wa jambo fulani hana amani, si mtulivu, ni mtu wa kelele, ni mtu atembea tembea hapa na pale. Lakini kama wewe umekutana na Yesu kwa hali ulio nayo na Yesu akakubadilisha, sikiliza mpendwa, mtu ambaye amewekwa huru hapigi kelele, hajionyeshi, hajitangazi, hajiinui, hana fujo, ni mnyenyekevu, ni mpole. Maana ule uhuru ambao Yesu amekutendea unakunyenyekesha chini ya miguu ya Yesu. Unapomuona Mkristo ambaye Ukristo wake ni wa kujigamba, Ukristo wake ni wa kujiinua, anataka ajulikane, anawaambia watu matendo ambayo ameyatenda, maana yake ni kwamba huyo bado hajawekwa huru, angali ana utumwa wa ubinafsi, angali ana utumwa wa kiburi, angali ana utumwa wa kujiinua. Ndio maana huyu mtu kwa sababu alikuwa hajawekwa huru, alikuwa anapiga kelele. Naomba nikuulize mchana wa leo, wewe uko huru unapiga kelele, ama wewe uko huru umetulia miguuni pa Yesu? Mungu akusaidie mpendwa, ya kwamba uwe mtu ambaye aliye mtulivu na mnyenyekevu mbele za Mungu, aliye tayari kukutana na yule ambaye amekutendea muujiza katika maisha yako. Na ndio maana mwimbaji mmoja ameimba akasema maneno haya ninayapenda sana kwa sababu yananibariki, ya kwamba ninapokutana na Yesu ninakwenda jinsi nilivyo. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu sasa na hivi nilivyo, hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani Bwana Yesu sasa na hivi nilivyo kipofu, hivi nilivyo kipofu, maskini.
Hivi nilivyo mapenzi yamenipa njia wazi, hali na mali si sasa Bwana Yesu sasa. Unajua, mara nyingi tumetaka kujitoa kwa Yesu namna tulivyo, na shetani akakwambia wewe, kulingana na hali yako hii hauna nafasi. Wewe kulingana na hali yako hii huwezi kumfanyia Mungu kazi. Wewe kulingana na hali yako hii hauwezi ukasamehewa. Hapana, hiyo ni lugha ya shetani. Mungu anakutaka ujitoe jinsi ulivyo kama huyu kichaa, ili yeye kwa nguvu zake akubadilishe. Haleluya, mkutano. Lakini pia jambo lingine ni kwamba mtu yeyote ambaye anayetaka ili Yesu amweke huru na awe Mkristo ambaye aliye huru, elewa ya kwamba inakupasa uwe mwepesi wa kujisalimisha kwa Yesu ili kwa nguvu zake akushindie yote yaliyoshindikana na yote yaliyokushinda katika maisha yako. Maana tumesoma katika Marko 5 fungu la 4 na fungu la 6 na 9. Hebu tuangalie fungu la 4 namna ambavyo linasema ya kwamba mtu huyu alipokwenda kwa Yesu, ikawa alipokuwa akipanda, fungu la 4, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Fungu la 6, na alipomwona Yesu mbali mbali, alipiga kelele akamsujudia. Alipiga kelele akitoroka ama akienda kwa Yesu. Alipiga sasa raundi hii amekutana na Yesu. Anapiga kelele akienda makaburini. Mkutano, anapiga kelele akienda milimani. Anapiga kelele akienda wapi? Akamsujudia Yesu, akaanguka kwa uso wake wote, kwa mikono yake yote, kwa miguu yake yote, yani akajisalimisha, akasema hivi, nimetumikishwa muda mrefu, lakini kwa sababu umekuja, maana katika maisha yangu zimekuwemo nguvu ambazo zilikuwa zimenilemea, na kwa sababu umekuja wewe mwenye nguvu zinazoshinda nguvu zilizomo ndani yangu, ninajisalimisha kwako ili kwa nguvu zako unishindie. Na kweli yule Yesu ambaye alijisalimisha kwake alimshindia, na jina la Mungu likainuliwa. Mchana wa leo ndio uende uongoze kama Yesu, lazima uwe bure, Yesu awe wa maana katika maisha yako. Alijisalimisha kwa Yesu, na kwa sababu alijisalimisha kweli, Yesu alisimama pamoja naye. Unajua kinachotufanya wakati mwingine tunashindwa kupata msaada wa Yesu ni kwa sababu ndani yetu tunajiinua, tunakuwa na kiburi, unadhani kwamba unaweza. Hapana, hauna, hauwezi isipokuwa Yesu amekushindia. Maana kila anayenyenyekea kwake Mungu anampigania. Imeandikwa katika Yakobo 4 fungu la 7 hadi la 8. Inawezekana umelemewa, lakini neno linasema hivi: basi mtini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Na anasema katika waraka wa kwanza wa Petro 5 na fungu lake la 6 nasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu yote. Tamanio la Mungu ni kukuona wewe ambaye umekubali kunyenyekea kwake ili akuweke huru kweli kweli, kisha uweze kuwa shahidi wake wa kwenda na kuongoza kama Yesu.
Yeyote ambaye amewekwa huru na Yesu Kristo, kama tulivyosoma katika Marko 5 fungu la 11 hadi 13, ni mtu ambaye vyote visivyomtukuza Mungu katika maisha yake ni hasara kwake, isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Mtu ambaye amewekwa huru na anaamini kwamba Yesu amemkomboa, vyote vilivyo vya dunia ambavyo havimtukuzi Mungu kwake ni hasara, sawa na jinsi ambavyo ndio yule kichaa akili yake irudi na afunguliwe, ilibidi nguruwe zaidi ya 2000 waangamie, ilibidi watu wanung'unike. Wokovu una gharama. Kuna mambo ambayo lazima uyaachie, kuna mambo ambayo lazima uyaachie. Na kama vile nguruwe walivyoangamia, kuna mambo ambayo lazima yaangamie katika maisha yako. Na kama vile nguruwe walivyokufa, kuna mambo ambayo lazima yafe katika maisha yako. Na kama vile wachungaji wa nguruwe walivyokwenda hasara, ndio wako huru kweli kweli. Kuna mambo ambayo lazima uende hasara. Ikiwa hauna chochote cha kuhesabu kama hasara kwa ajili ya Yesu Kristo, basi wewe bado hujawekwa huru. Haujawa huru. Maana maandiko ya Mungu aliye hai yanasema hivi, wale wote ambao walioona ya kwamba kuna yale ambayo ni ya hasara kwa ajili ya Yesu, maandiko yanasema katika Wafilipi 3 fungu la 7 hadi 8 ya kwamba lakini mambo yote yaliyokuwa ya faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi na kumjua Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyasahau kama mavi, nikiyasahau kama mavi, ili nipate Kristo. Wale mnaosikia, naomba nione mikono yenu ambao bado mnafuatilia. Mkono wa Mungu, haleluya. Naomba uimbe wimbo huu. Naona kuna kitu kinakupotea. Kristo wa neema yote, twende. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo inaamsha shangwe kuu. Ni kweli ndugu mpendwa, ungetamani sana uwe Mkristo aliye huru kweli kweli. Ni kweli ungetamani uwe Mkristo ambaye amefunguliwa. Ni kweli ungetamani uwe Mkristo ambaye amesamehewa dhambi zake. Ni kweli ungetamani uwe Mkristo ambaye ni mtumishi katika nyumba ya Mungu. Ni kweli ungetamani uwe Mkristo ambaye anajiandaa kwenda mbinguni. Ni kweli unatamani kuwa Mkristo ambaye ni mwaminifu katika maisha yako. Lakini je, uko tayari kuihesabu gharama kwamba kuna mambo ambayo lazima yawe hasara kwako? Wakati mwingine hii hasara inaweza ikawa ni mwenzako, wakati mwingine hii hasara inaweza ikawa ni biashara, wakati mwingine hii hasara inaweza ikawa ni mazuri ya fulani ya dunia, wakati mwingine hii hasara inaweza ikawa ni maovu fulani, wakati mwingine hii hasara inaweza ikawa ni mali yako, kama hawa walivyopoteza mali yao. Bora upoteze vitu umpate Yesu kuliko kubaki na vyote na umkose Yesu. Mchana wa leo utakapokubali yote ya hasara, hapo ndipo utaiona faida ya Ukristo. Inawezekana umekaa kwenye kanisa na hujaona ladha ya Ukristo, haujakutana na nguvu za Mungu.
Ili Mungu akutendee muujiza fulani. Habari njema mchana leo ni kwamba Yesu akikuweka huru, wewe sio mtumwa tena wa shetani, bali mtumwa wa Yesu Kristo. Yesu akikuweka huru, shetani na malaika wake sio tishio kwako tena, maana uliyekwisha kumwamini na kukutana naye ni mwenye nguvu za kumshinda yule ambaye aliye adui mkuu wa maisha yako. Yesu akikuweka huru, manung'uniko yote na vitisho vya watu sio tatizo tena kwako, maana yule kichaa alinung'unikiwa na wenye nguruwe. Yeye alielewa jambo moja: mimi nimekutana na Yesu. Yesu akikuweka huru, hauna pengine pa kwenda tena ila daima kuketi miguuni pa Yesu. Walipomtafuta huyu kichaa hawakumpata milimani tena, hawakumpata makaburini tena, hawakumpata nje, walimpata miguuni pa Yesu akisema, miguuni pake Yesu pahali palipo bora ni. Yaani alielewa kwamba jamani, nimekaa milimani nimechoka, nimekaa makaburini nimechoka, nimekaa na mapepo nimechoka, nimetumikishwa nimechoka, ninahitaji nikae miguuni pa Yesu. Akasema ninyi hata mseme nini, miguuni pa Yesu hapa sitoki. Alafu jambo la ajabu ni kwamba mtu wa Mungu, Yesu akikuweka huru, Yesu akikuweka huru anakupatia akili mpya. Yesu akikuweka huru anakupa jeshi la malaika wake wana replace wale wachafu, anakupa Roho wa Mungu anakuongoza katika maisha yako. Yesu akikuweka huru unatumika kuwaleta wengi kwa Yesu, maana Yesu amekuweka huru kama alivyofanya huyo mtu. Yesu akikuweka huru anakufanya uwe mwinjilisti wake na shahidi wake kwa ulimwengu kwa ajili ya matendo ya Yesu yaliyo makuu aliyokutendea, akisema mojawapo ikiwemo namna ambavyo Yesu amekurehemu. Tamani mchana wa leo Mungu akutendee jambo fulani. Nataka tuombe na wewe. Ikiwa kuna mtu ambaye kwenye mkutano huu anasema maneno haya na wito huu, ninaomba mnisikilize vizuri. Nataka niombe na watu wachache ambao kwa mioyo yao ya dhati, na mimi nikiwemo mmoja wao, ambao kwa mioyo yao ya dhati wanatamani Yesu awaweke huru kweli kweli, na wanasema maneno haya. Taomba maombi mawili, nitafunga mkutano. Maombi matatu, nitafunga mkutano. Ni nani leo kwenye mkutano anayesema, Yesu, kwa kuwa umekutana nami, Yesu, kwa kuwa umeniweka huru, Yesu, kwa kuwa umenibadilisha, kwa kuwa umeniokoa, kwa kuwa umeniondolea aibu, kwa kuwa umeikata minyororo ambayo ilikuwa imenifunga muda mrefu, Yesu, kwa kuwa umeshanishindia dhambi na utumwa ambao nimekuwa nao katika maisha yangu, Yesu, leo kama unavyoniagiza, narudi kwenda Dekapoli katika nchi ya Wagerasi ambao wangali utumwani, Wagerasi walio majirani zangu na jamaa zangu na marafiki na watendakazi wenzangu ambao bado wangali katika utumwa wa dhambi, wangali katika utumwa wa nguvu za giza, nakubali kwenda nikawalete uwaweke huru kama ulivyoniweka huru, kama ulivyoniweka huru, nitakwenda. Inua mkono wako. Yaani sijasema kila mtu ainue mkono, nimesema kama unasema hivi, kwa kuwa umeniweka huru, niko tayari kwenda nikawaongoze wengine nao wawekwe huru kama nilivyo huru, ili wote twende mbinguni. Inua mkono wako, inamisha kichwa chako, funga macho, tunaomba. Mungu wetu wa mbinguni, kama ulivyomtumia yule mwinjilisti kichaa katika ule mji wa Dekapoli, nchi ya Wagerasi, watu ambao hawakumjua Mungu wa kweli, watu ambao walitawaliwa na nguvu za giza, watu ambao waliishi makaburini na milimani kwa sanamu zao. Tumeinua mikono yetu kwamba tunakubali wito, kwa hali na mali tutakwenda. Baba, nakusihi kila mtu anapotoka hapa aende Dekapoli ya kwake, tangu moyoni mwake, kwa jamaa zake, kwa marafiki, kwa majirani, pale kazini, tukawatangazie watu kwamba kuna Yesu anayeokoa. Utubariki kwa hilo, tumeomba kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba kwa jina la Yesu Kristo. Mkutano wa semeni amina. Natoa wito wa pili. Toa wito wa pili. Na Mungu akusaidie uelewe wito huu. Hawa ndio nataka waje hapa mbele. Naweza kawa mmoja, naweza kawa chache, lakini walio wa kweli mbele za Mungu. Ni nani ambaye katika moyo wake wa kweli anasema, E Mungu, kwa kuwa wewe ni Mungu na kama unijuavyo mimi bado ningali katika utumwa fulani, bado ningali katika kifungo fulani, bado ningali katika changamoto fulani imenizuia katika utumishi, imenizuia katika safari ya imani. Kwani japo mimi ni Mkristo, lakini bado sio mtulivu, mimi sio mpole, sio mkweli, siko huru, na kichaa ambacho bado niko nacho si cha kawaida. Kwani sidhani kama niko peke yangu, na mambo yanafanyika ndani yako na unahisi kuna kitu ndani yako, na unasema kwamba nimechoka kuishi makaburini, nimechoka kuishi milimani, nimechoka kukaa mbali nawe. Naomba leo niweke huru. Ikiwa kuna mtu wa namna hiyo na ameelewa wito huo, asimame aje hapa mbele tuombe.